Neno hapa la Mwenyezi Mungu linasema, nataka nisome neno la Mwenyezi Mungu kidogo kabla sijakuletea ujumbe huu katika siku ya leo. Linasema, kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima. Nisikia maneno? Na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu na kama warithi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Kuna vitu vichache vya msingi hapo vya kukazia, lakini kabla sijavikazia ni vizuri ukafahamu kitu kimoja kwamba mambo haya ya ndoa hayakuanzishwa na wazungu. Mambo ya ndoa hayakuanzishwa na mila zetu na makabila yetu. Mambo ya ndoa yameanzishwa na Mungu mwenyewe. Na kwa hiyo ukitaka kujua mambo ya ndoa ni lazima ujifunze kwa Mungu mwenyewe. Na hapa anatusaidia kuweza kufahamu mambo ya msingi ya kuweza kuyafahamu katika ndoa. Anasema kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili. Nataka niongee na wewe baba, wewe husband, mume wa huyo mke. Unaona? Ni kwamba Mungu hakukupa misuli, hakukupa nguvu zako ili kwamba uzitumie kupiga mke wako. Hata siku moja. Haukupewa misuli hiyo, nguvu hizo kumpiga mke wako. Leo unashangaa unakuta mwanamume anapiga mke wake. Kwa nini? Ni kwa sababu amejifunza kutoka kwa wazazi wake kule kwenye mila na desturi zao za ukoo, zile mila za kabila lao. Huwezi ukajifunza kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu aliyemuumba mwanamke. Na hapa anatufunulia, anasema huyu mwanamke, wanasikia anasema mwanamke huyu ni chombo kisicho na nguvu. Yaani wewe mwanamume umepewa nguvu, lakini mwanamke hajapewa zile nguvu. Kwa hiyo anasema tukae nao hawa kwa akili. That's number one. Number two, tuwape heshima. Number three, tutambue kwamba wao ni vyombo visivyo na nguvu. Na kwa hiyo mwanamke anatarajia wewe baba, wewe mume, wewe kama ni mume wa ukweli, kwamba zile nguvu zako sasa ndio uzitumie kwa sababu ya kumlinda yule. Nimefundisha katika clips za nyuma, kama unanifuatilia, zile P5 ambazo mwanamume lazima awe nazo. Sina muda wa kurudia tena kule, lakini utazikuta katika mafundisho yangu. Na moja ni kwamba mwanamume lazima awe ni protector. You must be a protector. Unamprotect huyo mke wako. Sasa leo unakuta mwanamume anapiga mke wake. Unakuta mwanamke anaishi kwa hofu na mashaka katika ndoa. Yanaikosea kidogo tu kapigwa. Mambo ya ajabu sana. Sasa Mungu anazungumza sehemu nyingine, anasema hivi, anasema mwanadamu mwenye heshima ikiwa hana akili amefananishwa na wanyama wapoteao. Umesikia statement ya Mungu? Mwanadamu mwenye heshima maana kitu gani? Kwa upande wa mambo ya ndoa, wewe mume ndio mwenye heshima katika ile familia. Mungu amekufanya kuwa ni mwenye heshima ili kwamba katika heshima ile ambayo umepewa uheshimu na mke wako, alafu neema ikitokea mkapata watoto uheshimu na watoto. Tunaambiwa hata usiwachokoze ovyo ovyo watoto wako. Point yangu ni kwa huyo mwanamke, unakaa naye vipi hapo ulipo? Unapiga mke wako. Kwa hiyo mwanadamu ambaye ana heshima lakini kama hana akili anafananishwa na wanyama wanaopotea. Na hapo unaweza kukuta kabisa kwamba unakuta wakati mwingine hata watu ambao ni waheshimiwa, ukisikiliza kauli zao unatambua kabisa ya kwamba kile ambacho wanazungumza kinaashiria jinsi ambavyo hawawaheshimu wake zao. Na sio hivyo tu, kuna wanawake wengine wa wakubwa waheshimiwa, lakini hawana raha na vile vyeo vya waume zao. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanaume wale hawaheshimu wake zao. Sasa hii ni amri, ni moja ya amri ambayo tunaambiwa. Anasema kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima. Yani it's a command from God the Creator. Unaamriwa kwamba lazima, unasikia, umpe mke wako heshima. Yaani hata ikitokea namna hii uko mbele za watu hivi, unasikia, ukizungumza habari ya mke wako, tunapokusikia tunajua yes, huyu jamaa huyu mwanamume huyu husband huyu anamheshimu mke wake. Wewe unapozungumza inakuwaje?
Watu wakikusikiliza hapo wanasemaje? Wanasema kuna heshima au kuna udikteta, tuna vurugu za kila aina. Sasa sehemu nyingine anasema ya kwamba, anasema husband, love your wives. Alafu anazungumza anasema ya kwamba, anasema and don't treat them with harshness. Yaani msiwatendee kwa ukali, msiwafanyie kwa ukali. Sasa nakutaka wewe mwanamume unanisikiliza, ujihoji mwenyewe hapo ulipo. Unakaa vipi na huyo mke wako? Wakati mwingine unakuta mwanamume mwingine yani katika familia yake haonekani, hana uzuri wowote. Yaani anasifiwa kule nje tu. Anapenda kusifiwa kule outside. Kule kwa kina nani hii kule. Ndio unasifiwa sana kule. Sasa bado Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba unapochagua unaona kukaa na mke wako kwa akili, alafu na kumheshimu kama chombo ambacho hakina nguvu. Anasema hivi, basi sala zenu au maombi yenu hayataingia kwenye kizuizi. Yaani kuna watu wengine, wanaume wengine, maombi yako yako kizuizini. Yaani ulishaomba sana lakini matokeo hupati. Kwa sababu gani? Yale maombi Mungu ameitia kizuizini. Na kwa nini ametia katika kizuizi? Kwa nini ametia kizuizini? Ni kwa sababu wewe, unasikia bwana, haukai vizuri na mke wako. Sasa mimi nikutie moyo na kusaidia katika siku ya leo. Hakikisha kabisa kwamba unayatoa maombi yako kizuizini. Unayatoaje? Unayatoa kwa kukaa na mke wako kwa akili, kwa kumheshimu mke wako kama chombo ambacho hakina nguvu. Yaani hayo ukifanya mawili kwanza ukifanya, utashangaa unavyompendeza Mungu. Na sio hivyo tu, utashangaa katika familia amani imepatikana. Lakini bahati mbaya tunajikuta kwamba tunaotaka kuonekana wazuri nje, lakini ndani tumechafua. Na ndio sababu unakuta maombi yamewekwa kizuizini. Mungu akusaidie katika siku ya leo. Yatoe maombi yako kizuizini kuhakikisha kwamba unakaa vizuri na mke wako sawa sawa na maagizo ya Mwenyezi Mungu. Naitwa Bishop Mpemba. Niandikie kama unasikia kubarikiwa. Email yangu, barua pepe yangu inaitwa fumbuamacholeo@gmail.com. Nasema tena, ondoa maombi yako kizuizini kwa kukaa vizuri na mke wako. Bye bye.